22 inasema hivi. 22 verse 1. After these things God tested Abraham and said to him, Abraham, he said, here I am. Kwa hivyo kuna mahali Mungu huhitajika kukuona. Haleluya. Hata church kuna church specific Mungu huhitaji kuona fulani. Ni kwa sababu duniani mtu hawezi kuwa wa kanisa zo. Kuna ile kanisa mtu anafikaga anasikia hapa niko nyumba. Mungu anapokutafuta na kuona pale. He said, take your son, your only son Isaac, whom you love, and go to the land of Moriah, and offer him there as a burnt offering on one of the mountain of which I shall tell you. Ndio sasa mlima ipatikane, alifanya nini pale Fazili? So Ibrahim rose early in the morning. Na hebu ulize your neighbor anaamkaga saa ngapi asubuhi? Muulize your neighbor anaamkaga saa ngapi asubuhi? Eh? We, dalili njema ya kujua wewe utakuwa maskini ni kuamuka ukiwa late. Unaona wale watu wanaamkaga wanakuta jua imechomoka. Daily, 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 yani anakuta ni saa mbili asubuhi kajua kamechomoka, saa 1. Ngoja nikwambie kama kuna mtu atakuwa na umaskini ni wewe. Mtu ambaye ni wa kufurahisha Jehova lazima amke mapema. Early in the morning, na sio amuke hata shughuli zake. Unajua siku hizi watu wanaamuka wanakimbia biasharani. Unakuta watu wakipanda matatu kupanda matatu, biashara haraka haraka. Oi. Ngoja nikwambie, hata ufanye biashara gani, kazi gani, bila Mungu mbele na njia ya maombi, utaishi na shi? Ibrahimu ndio akafurahisha Mungu, aliamuka mapema. Na hapa ndipo Wakristiano wengi kuna Wakristiano wengi ambao wanajimaga hii baraka mpaka ya Sunday morning. Sunday morning unakutaka mshirika ameingia hii church saa 5 ikiwa inaelekea ama saa 4:30, kanisa inafaa kuingiwa saa 4 ibada inapoanzia, ama saa 3:30, saa 3 ya Bible college, ya Bible study na morning devotion. Unakuta mtu saa 4:30 anakuja pale nyuma ananyenyekea. Ile baraka watu jinyima ni mingi sababu aliamka late. Lakini shule wazazi wanaamka saa ngapi sababu ya shule? Mama ya Bura, wazazi wanaamka saa ngapi sababu ya shule? Yeah? Saa 10. Sunday nini kinafanyikaga? Wanaamuka hivyo wanataka. Setani sio mjinga, ni mwere. Na wakati setani ataqualify kugusa time yako na Mungu, wakati ataqualify kugusa your time. Listen here, sio your time, sio your sadaka. Wakati setani ataqualify kugusa time yako na Mungu, you are done my friend. You are Juu Mungu naye anasema kutii ni bora kuliko kuinua madhabahu. Kutii ni bora kuliko kutoa madhabihu. Bwana asifiwe. Ama kutoa dhabihu. Kwa hivyo wewe ukiamka mpaka Sunday saa 3:30 uchelewe kanisa ufike saa 4 na 45, saa 4:30 na 25 hivyo unatesa nani? I want to tell you these Christians. Kuna watu waamka Sunday venye wanataka. Hata nikichelewa na unajua sasa hapa sio kama shule tutachapwa kiboko ya nyuma tatu. Hapana, lakini ile kiboko inakugojeaga ni ya Mungu. Na shetani anaga mbele ya Mungu anasema kile kimutu ni kizuri kikiwa chache ni kisafi. Ule mtu ni msafi, ule mama ni msafi, ule mzee ni mwema nini nini nini. Lakini masaa yako ako always late. Hiyo ni ground njema ya shetani ya kuhakikisha ya kwamba maombi yako yote haifiki. Sio bi your neighbor hivyo. Unajua maombi ya mtu ikifika kunaendaga aje? Yeah? Mnajua venye mama ambayo unajua najuagaje maombi ya mtu ikifika? Maombi ya mtu hapa, hii mshirika hapa, maombi yake ikianza kufikia Mungu, kazi yake kwangu naye inakuwa rahisi. Maombi yote ifikagi, unakutaga mtu ile mambo mlianza kuongea Januari na yeye ya kwake mashida fulani mpaka mwezi wa 8 mnaiongea. Why? Angalia time yake na Jehova iligu. Ibrahimu alipojua ni nani anaenda kufurahisha, aliamka mapema. Leo sio kitu. Mwambie your neighbor amka mapema tafadhali. Simsalimie, mwambie your neighbor amka mapema. Ibrahim rose early in the morning, saddled his donkey, and he took two of his young men with him, and his son Isaac. And he cut the firewood for the burnt offering. Na kuna watu wanaotaka wakiwa wamebeba kuni, si ndio? Umesikia watu kama hao?
Ama wanaotaga wakilima shamba. Hiyo ni kuambiwa na naambiagwa na Mungu aende maombi mara moja na sio ya kasiku kamoja. Haleluya. Ukiota kama umebeba kuni unatumwa maombi. Ukiota kama unalima shamba, na kuna wenye wanalimaga shamba wakihunyerera, mnajua ile hali ya kulima mtu akizikazika hiyo mama mavitu inafaa kung'olewa, ni kumaanisha maombi ya huyo mtu iko chini zaidi. Haleluya. And cut the firewood for the burnt offering, and arose and went to the place of which God had told him. On the third day, Ibrahim lifted up his eye and saw the place from afar. Hallelujah. He saw the. Kwa hivyo mlima umetolewa na nini mwenye mahali uko umetolewa na mao? Mlima ni kumaanisha unaona hata biashara kuna watu mimi watu hunishangaza. Mtu anaamuka anaweka biashara mahali. Yaani pastor, na ujue biashara ni turiki. Kuna watu hii kanisa hii ya Emmanuel hii wameikuwa watu wazuri. Angalia, kuteremuka hapa waombe na kuteremuka hapa washikilie nchi na mambo ingine mpaka milango yao ifunguke waende kona zingine, wanatolewa na maadui. Unajua hii church venye tumekuja hapa tunateremuka kutoka Kizito Hoya. Kuna watu wakiwaona na hizi vitambaa wanasemanga, oh, hiyo kanisa angalia iliamua kubebaga watu vibaya. Haya, hiyo kanisa ya Njoroge ukitaka kubebwa sijui nini enda huko, sijui nini. Okay, watu wanadharau kuja maombi, wanadharau kuja maombi. Finally maadui wakijaribu kukung'oa kupitia hiyo line, unaendaga unapata watu wanakuboost na pesa na unaweka biashara kubwa sana, na mtu ndio ajulikane ataisha siku moja anaanza kusema hivi, hey, kutoka nitoke hiyo church ndio nimeweka biashara. Biashara unaoigathira itai, unanielewa vizuri? Ni sababu ni vita zimemkuta spiritually, tu vita tudogo tudogo, ile tu vita tukaingia kwa mafikira yake, akaanza kusema kanisani kuna mtu anamuinukia nini nini, kuna mtu anavuka baraka nini, na alikuwa amesimama kwa hiyo madhabahu na kusema sitaitoka hapa, nitatumikia Mungu. Sasa wakati kuna inuka tu vita tu mambo hapa na pale, anakosa kusimama na ile maneno amekuwa akiongea na kusimama na Mungu, atoke nje, anaendaga kuinuliwa na sio Mungu. Mungu kuuliza swali ule wale walirusha Shadraka, Meshaki na Abednego kwa moto. Unajua walipotokea wale waliwarusha waliwaambiwa wapange laini, ni kama zawadi wanapewa. Ukitoka church ama ukikufa rohoni, uendangi tu kukufa mara moja. Kuna tumambo unafanya fanya na dunia ndio inaonekana kama kwa uhai. Hata biashara mtu anaweza kufa na watu wanaanza kusema eni, na ni kweli watu wanasupport mtu eni kabisa. Kuma imakwa Njoroge ndoni akoragirire niguo kwiragwo toka toka huko kumekuwa kuzuri, hiyo kanisa watu wanataka huko, na hawajui dunia haiwezi dumu na watu wote wakiwa biashara. Kuna watu wanapewa nafasi ya mao, ndio dunia tena ikuwe na amani. Bwana Yesu asiwaambie nibajua hivyo. Kuna mtu mnaweza patana naye akwambie kwa njia, bado uko hiyo Emmanuel, mimi kutoka nitoke. Haya, kutoka nitoke, kutoka alitoka kwa Njoroge ama kwa Mungu? Unaendaga tu unainuliwa. Angalia. Na unakopeswa pesa za biashara. Hata pesa unaweza pewa na mzee na hapo anakupa beleni. Unaweza toka ende wewe uweke kazi. Na ukiwa pale wewe unaambia watu, "Hey, kanisa yake njoete mno. Hiyo church ilikuwa imenivuka sana." Sasa unaenda sasa pale kuongea kanisa ulikuwa unaona Mungu ndani anatenda, anafanya miujiza. Sasa unapojikuna na shetani unaenda kuchapa huyo Mungu ulikuwa unaongea yeye ni mambo yake ni mzuri. Huyo Mungu hata kubakisha. Kwa nini ugeuke? Unapogeuka ile maneno unakuta ile biashara yes itaanzia, lakini ile mdomo mdomo tu ilisema ni kama umeona Mungu. Na alafu ujue ile utukufu iko hapa, watu wanaombea yako hapa. Kama uko na furaha unapata furaha, kama uko na amani unapata amani. Chenye uko nacho hata unaanza kuwa na utukufu wa Mungu na neema, na hata ukitembea watu wanasema ni kweli umeundwa. Unapotoka kwa madhabahu hiyo utaenda tu nje, lakini sio miezi mingi utaenda kabla kurudi katika hiyo hali ilikuwa. Maana inasema pepo inaondoka moja, ukikuta kuko kuzuri inaendea zingine nane. Maisha hiyo mtu inaharibika na ni haribika haraka.
Although kuna wengine unaonaga sasa hii church kuna naambiaga wa mama kama huyu mama, unaona huyu mama venye ako smart, ako beautiful. Unaona venye amevaa. Wa mama hapa wanavaa kabisa, hata watu wanajua mama hapa wanavaa vizuri, decent, wanafurahisha Mungu. Mwingine naye anapotoka kwa mama Mungu unamkuta na mgongo wazi nje. Uniki ationete Ngai Njoroge alikuwa anamfinyilia. Huyu ako na mgongo wazi na anahisha kwa mbele. Mwingine unaona masikio yake amehangi chochote anataka. Yeah? Anahangi mizigo, inaitwa mizigo. Ukiona mtu na vitu kwa masikio, jua tu ni mizigo. Na mwingine makucha sijui nini mpaka ingine inawekelewa juu ya ingine marangi. Let me tell you the truth. Kama Mungu angehitajiki hiyo vidole yako kama mama ikuwe ya red angeumba hivi. Kwa sababu unakuta kanisa ingine ni ya roho lakini Mungu hatembei. Watu wameangalia, unakuta huku mtu hii kitu, hii lips hizi unakuta ni ya white chini, ni ya blue juu. Hii mpaka akona kipini kwa manos, kwa mapua. Kai. Da? Dada, Mungu hata aitwe. Ndio amulipa wimbo la Kikumu kasema jaura mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ na ĩrĩa mĩhũthũ ĩrĩa ĩtũmaga. Hii ni sababu unaonaga wewe watu wengi wanapotoka hapa wanaendaka maisha inawalemea tena, unaona hapa ama Mungu hapa kumpata kwingine. Mungu tunaona hapa mama boy kwenye nilimtoa ni mimi tu najuaga, na huyu Mungu sichezagi na yeye na sitakagi akichezewa. Hoi, watu wanafurahiaga sana wakipona. Wakipona. Na unajua unaponaga ndio after that uambiwe kazi mbele. Unapona, unaambiwa kibarua mbele. Ni hata mgeni si anasemekana ni siku ya kwanza na ya pili ya tatu mpe je. Bwana Yesu asifiwe. So from today lazima tujue ya kwamba mlima wa Jehova ni mzuri, lakini lazima tukae na utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Mamu abo iguthiaga ũguo. Mamu abo hii. Unaona ile mambo unangojea Mungu afanye. Unajua kuna wakati wake utafika afanye hiyo mambo. Haleluya. Nikakwambia ukiwa kwa hii shina, uone kama kuna mambo Mungu unataka kufanyia na amedelay kuyafanya ama anataka tu goje. Usione kama hata kuja. Nilikwambia kuna Waisraeli wakati walipitishwa njia fulani fupi, Mungu aliona njia fupi, akakosa kuwapitisha hiyo, akawapitishia njia ndefu. Bwana asifiwe. Ni sababu watu wengine nikakwambia wakibarikiwa haraka, huaga jawabu kubwa ni kurudi jehanamu. Bwana asifiwe. Na nikwambie ukija hapa uone umeanza kuona muujiza haraka haraka, ingia kwa maombi haraka haraka, ndio udumu, sababu kuna roho inakujaga ya marigo. Mimi nilikuja hiyo church nikabarikiwa tu hivyo hivyo. Hata nilienda tu wiki moja mbili, nikajionea Mungu na nikabarikiwa. Yesu umemuona. Ingia kwa maombi ndio baraka idumu maisha. Otherwise hiyo njia fupi wakati mwingine inaletaga shida, lakini njia ndefu inafanyaga mpaka uwe na patience na unaweza kutoboa safarini. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu hapa mmeelewa? Nilikuwa naongea hivi kabeza. Kuna kitu pengine unaona Mungu anafaa kufanyia, unaona kama amedelay. Ukijaribu utoke kwa mlango wa Mungu hivi kinafanyikaga the following day. Lakini si Mungu. Hapana. Ni baraka imekuja inafanana na hiyo ulikuwa unangojea. Na utainuka na utasema ni kweli umemuona Mungu. Finally. Utaanza kuwekelea mikono hapa. Oi, ndio kirathire na mbele. There is God in heaven and you have to keep on waiting for him. Hallelujah. Uliza hiyo neighbor kama ako na mtoto mahali. Uliza hiyo neighbor ako na mtoto mahali. Hii ni sasa uko na mtoto mahali, uende ujiulize first born mlifikishana wapi kutoka azaliwe. Kama hajawahi kuwa well dedicated, tarehe 22 tuko hapa mwezi huu wa 10 2023.